Wenyewe moja kwa moja kukamilisha jihadi yao. Kwa hiyo jambo hili tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa vile tunavyovitoa, Mwenyezi Mungu atupe badala. Imekuwa ni desturi tu tuzungumze haya awali kwa ajili ya utangulizi, lakini hapa naomba nishie maelezo yangu ya awali, niombe hiyo fedha nikabidhi kwa uongozi wa Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba hafidhahullah au rahimahullah, tukabidhi. Lakini maelekezo yangu ni yale yale ambayo ninaelekeza katika misikiti mbalimbali tunayokwenda. Fedha itumike kwa utaratibu unaostahili kutumiwa, itumike kwa kazi ambayo iliyokusudiwa. Ninawakumbusha viongozi wa misikiti ambao tayari tumekushapita katika mzunguko wao, na ninawakumbusha viongozi wa masjidi hii kuwaambia kwamba utaratibu uwe ni ule ule. Kila shilingi mnayotumia kwa matumizi lazima iwe na maelezo yake. Tumetumia shilingi fulani kwa sababu ya jambo fulani. Kinyume na hivyo, mtakuwa mmetumia fedha hii pasipokuwa na malengo yaliyokusudiwa. Tukimaliza mzunguko wetu huu kama kawaida, tutapita tena raundi ya kukagua. Tunahitaji kama tulivyoona katika raundi ya kwanza, tunapokwenda msikitini tunaonyeshwa maana kazi tuliyofanya ni hii, fedha mliotupa shilingi labda milioni 1, kazi tuliyofanyia ni hii hapa. Hapa tulinunua simenti, risiti hii hapa, tulinunua mbao, risiti hizi hapa, tulimlipa fundi alisaini hapa, tulifanya nini na namba ya simu hii hapa. Ndio mpango ambao unaotakiwa ufanywe hivyo. Na mzunguko wa kwanza viongozi walishuhudia kwamba mahala palipoonyesha haparidhishi kimaelezo, ilibidi wapate kazi kubwa ziada kutoa maelezo mpaka kufikirika kwamba kazi hii imekwenda inavyostahiki. Kwa hiyo na hapa ninawakumbusha fedha tunawakabidhi leo ifanye kazi iliyokusudiwa na si vinginevyo, na haitakuwa mbaya. Katika mzunguko ujao baada ya ukaguzi, tutaanza kuzungumza na madhaifu tuliyoyaona ili kujiweka sawa. Tumezunguka safari hii, msikiti fulani umefanya vizuri, lakini dosari yao ilikuwa 1, 2, 3. Kwa lengo la kujiweka sawa katika harakati zetu za kheri, ili pasije pakatokea dosari ndogo ikachafua kazi kubwa inayofanywa. Shaitani anatuzunguka kila siku, mipango kila namna inaingia ya kuharibu jambo hili, lakini bado Mwenyezi Mungu anatusimamia kwa sababu nafsi zetu bado nzuri. Ninanukuu hapa hapa mzunguko wetu wa kwanza, mzungumzaji wetu Sheikh Msafiri alisema, tunawaomba viongozi mbadilike, muwafanye watoaji sadaka wawe na imani ya kile wanachokitoa kinafanya kazi iliyokusudiwa. Nafikiria mnakumbuka. Basi hiyo ndio itakuwa dira yetu na si vinginevyo. Naomba.